Nay wa Mitego anajifananisha na mimi, sio mimi najifananisha na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego anajifananisha na mimi, sio mimi najifananisha na Nay wa Mitego.
Oh, it's that time, it's that time ya kuweza kutambua ni wageni gani ambao tuko nao studio kwa siku leo, so watajitambulisha kwenu, alafu I'll take over from there, au sio? Tuanzie hapa.
Yo, it's your boy Kadu Wizzy all the way from Solution Arts. Yo, I'm here right now. Yeah.
Naitwa Kadu Wizzy, bro. Yeah, easy.
Bwana, mimi naitwa Smile the Genius kutoka Zanzibar, Tanzania. Yeah.
Smile the Genius.
Yes.
Ni wasanii wachache sana ambao wanatoka Zanzibar wakaja huku wakatoboa. Unahisi ni nini tatizo?
Kwanza ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hilo la kwanza. Tumweke mbele Mwenyezi Mungu.
Kwamba Mungu inawezekana ndo anasema wasanii wa Zanzibar wasitoboe sana huku.
Kwanza lazima liwepo hilo kwa sababu Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu ambacho wewe unahisi kitaenda sawa au hakiendi sawa.
Yeah.
Mwenyezi Mungu ameshakupangia. Lakini cha pili ni kutokana na wasanii wenyewe kuto kujiongeza, yani kuvuka maji kutoka Zanzibar kuja hapa ni 25,000 tuseme, lakini ni muda mchache, masaa mawili na nusu. Kwa mtu anaona masaa mawili na nusu kujijengea katika maendeleo yake, anaona makubwa sana, yani anaona mbali sana. Kwa hiyo hicho, lakini pengine chengine ni kuto kujituma. Unajua wakati mwingine watu wanakuja, Wazanzibari wanakuja huko wanafanya, lakini kuna zile kazi kwamba mtu kuipokea kazi yake, yani kazi sio bora zaidi ya kazi ambazo zipo huko. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo kwa mimi ninavyovitambua.
Okay. So design kama wasanii tu wenyewe wa Zanzibar unaona wameamua tu kwamba acha wamaliziane kule kule. Sababu juzi kwetu mimi nilikuwa Zanzibar nikakuta kuna wasanii ambao wana trend vibaya mno kule, ni show zifanyike bila wale wasanii kuwepo, Sultan King, sijui nani, kuna hadi Chidi Benz wa Zanzibar kwamba show zifanyike mpaka wale jamaa wawepo, lakini why is it wanashindwa kuwa big sana huku kama walivyo kule?
Yeah. Ndo nilivyozungumzia kwamba kujituma, kujiongeza, kwamba lazima kuna wakati lazima sio kuacha tu ngoma yako ifike huku. Kuna wakati watu wanataka kukujua kiundani zaidi, kwa sababu mtu hawezi kukufuatilia tu hivi hivi bila kukutambua. Yaani kukutambua kama Sultani au kama Smile, wewe ni nani? Yaani unafanya kitu gani, kama muziki wako unataka ufike vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kujiongeza tu kutoka sehemu moja kuja kama huku.
Alright, true that. Bro, ni aina gani ya muziki unafanya?
Mi nafanya aina nyingi ya muziki na hii na rap, mimi naimba na nafanya muziki kwa kila aina.
Lakini technically muziki upi ambao unaona kutambulisha? Kwa sababu I know kila msanii ana uwezo wa kufanya aina yoyote ya muziki, lakini anaamua kubase tu kwenye aina moja. So which style ambao ni yako?
Mi sana naweza nikasema nimebase kwenye hip hop.
Hip hop. Why hip hop, bro?
Hip hop, yeah. Sababu hip hop ni kitu ambacho kinanifanya mimi nifunguke. Unajua hip hop ni muziki ambao mgumu sana ukiusikiliza na unakufungua kichwa. Ni muziki ambao yaani unaweza ukausikiliza muziki lakini usiuelewe, sio? Ambao unaweza ukawa una rap alafu unasema huyu jamaa ana rap nini? Yaani mfano labda nichukulie mfano Fidi. Unajua Fidi ni mtu ambaye watu wengi sana wanakuwa hamuelewi, ila mimi ni mtu ambaye mmoja mkubwa sana wa kumuelewa Fidi kwa sababu kuna vitu ambavyo anaviimba vinani inspire mimi.
We ni kati ya wasanii ambao walikuwa wanaanza, eti kati ya wasanii. Kipindi unaanza muziki nakumbuka kwa unajifananisha na Nay wa Mitego. Hiyo safari imeishia wapi bra? Au ulifanikiwa?
Sio kama hapana, mimi naitwa Kadu Wizzy, yule anaitwa Nay wa Mitego. Ni vitu viwili tofauti bro. Alafu chengine kwamba mimi sijifananishi na wala mimi, yani siwezi kusema labda eti mimi nimefanana na Mitego.
Ila
Watu tu wenyewe mtaani, almost watu wengi sana.
unahisi kwa nini watu walisema wewe unafanana na Nay wa Mitego?
Sema labda ni muonekano, sio jinsi nilivyo, the way nimeamua kubadilisha sasa muonekano kuwa kama Kadu Wizzy. Sitaki niwe tena kama Nay wa Mitego kwa sababu unajua ile issue ya kuwa
So mwanzo ulikuwa unataka kuwa kama Nay wa Mitego.
yani unajua kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa navifanya the way vikawa naingia kule sasa kwa jamaa mpaka nikawa najishtukia nasema ah, hapana huku nakosea. Nay wa Mitego na mashabiki wake na mimi natakiwa nitafute mashabiki zangu, sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeona kwa nini nisiwe sasa na mimi Kadu Wizzy akawa na mashabiki zake naye akaondoka na kikundi chake, sio? Kwa hiyo jamaa yule bro kashaendelea, sio? Mungu kamjalia. Kwa hiyo na mimi pia natafuta mafans wangu waje kwamba wewe kafanana na Mitego lakini ni Kadu Wizzy, sio Nay wa Mitego tena.
So mwanzo it was a stupid idea.
Of course.
Au
Yaani iko hivi, unajua kila mtu ana muono wake kwa mtazamaji, sio? Lakini mimi nimekuja sasa hivi kama Kadu Wizzy. Mwanzo alikuwa ananifananisha na Nay wa Mitego. Na waombeni jamani, msinifananishe tena na Nay wa Mitego kwa sababu yule bro ana fan base yake na mimi Kadu Wizzy kama Kadu Wizzy na fan base yangu. Sio? Huwezi ukanifananisha mimi na Nay wa Mitego. Yule ndo yani yule niseme nataka niseme kitu kimoja. Watazamaji mnaonitazama mimi Kadu Wizzy, Nay wa Mitego anajifananisha na mimi, sio mimi najifananisha na Nay wa Mitego, sio?
Oh.
Yeah, iko hivyo.
Okay. Now I get it.
Yeah.
Now, all right, true that, true that, true that. Oh. Welcome back in the building, ladies and gentlemen. Bado tuko na 5SELEKT time hapa, na hii time ambayo tumerudi nayo hivi ni kuweza kujua zile ngoma ambazo zimetufikia na video pia kuweza kuzitazama. Crazy happy Maulid kwa watu wote ambao wako home right now watching the show. Mmetisha kinoma noma. So ngoma yetu inaitwaje?
Kadu Wizzy ngoma inaitwa Kilema. Yeah.
Kilema. What's up? Tumezungumzia nini kwenye Kilema?
Kilema, unajua ulemavu sio mpaka mtu uwe mlemavu wa miguu, uwe mlemavu wa labda I mean mikono, sio? Hata moyo pia unaweza ukapata ulemavu pindi unapotendwa na mpenzi wako.
So ni ulemavu upi ambao umeuongelea humu, Kadu Wizzy?
Ulemavu uliozungumzia mimi humu ni ulemavu wa mapenzi.
Kwa mapenzi, eh?
Yeah.
Video amefanya nani?
Right. Kafanya director mmoja anaitwa Mawashi.
Audio.
Audio kafanya Bani Music.
Oi, anytime I press play hapa, first video on Crazy Tuesday.
Yeah.
Bani Music.
You my everything. I go buy your Ferrari, yeah.
Naam, welcome back, welcome back. Baada ya kucheki video kutoka kwake Kadu Wizzy, you know, Kilema, right?
Yeah. Yeah.
Yeah, naona umeamua kuswitch sasa kuja kwenye mziki wako. Do you think hii ni mziki ambao unakufaa kabisa, yani kiroho safi?
Ah, mimi napenda muziki kama huu, nimeamua kufanya, nimewafanyia mashabiki, unajua rap na nani Bongo Flava pia ina raha yake, sio? Kwa mimi nikaona kwa nini nisiimbe sasa hivi? Hem, ngoja nijaribu kuimba kwanza.
Tofauti na hip hop, tofauti na rap na nini.
Mashabiki watanipokea vipi? Ya, lakini na appreciate mashabiki zangu wamenipokea vizuri, alhamdulillah.
Alright.
Nyimbo ndio hiyo hapo, mzigo ndio huo, unaweza ukaucheck YouTube. Yeah.
True that. Bwana, ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Ti Amo, kwa maana nakupenda, jina la Kispanish na featuring Nedy Music. Video amefanya creator, director creator. Yeah, hivyo.
Why Ti Amo? Kwa nini ukisema tu nakupenda? Short and clear.
Yeah, of course ni moja ya ubunifu kwa sababu sikutaka kusema nakupenda kwa sababu ingechukuliwa kawaida kidogo. Kwa sababu idea za hivi zimezoeleka sana. Kwa hiyo nilitaka kidogo kubadilisha hata mashairi yake niliyoyaimba yanao tofauti na nyimbo nyingine ambazo zina
Kuna ngoma ambayo ina trend kinoma pia sasa hivi inaitwa Ti Amo hivyo hivyo. Señorita Te Amo, you know.
Ile ni Te Amo. Hii ni Ti Amo.
Kwa what's the difference?
Okay, difference ni T I M Tiamo.
Lakini maana, azini maana si moja.
Maana ni moja. Maana moja lakini ni maneno tofauti.
Oya, huyu bro anajaribu kuniambia boy na boy.
Hapana.
You know? Yani boy ni boy, boy ni boy.
Yaani ni nchi tofauti ambazo zinatumia. Sasa nakukunda na nakupenda.
Si kitu kile kile, kwani kuna tofauti gani ya Ti Amo, yani I tu na nini?
Umeona? Maana ni moja lakini maneno ni tofauti.
So inataka kuniambia it brings all the difference kwenye ngoma yako na ngoma ile kule, si ndio?
Ni tofauti sana. Yeah, of course.
Okay, sawa. Oi, ni time ku press play tia, not Te Amo.
Ti Amo.
Bani Music.
Ya nuru line kwako sinaga maneno, nipo tafarani nishafikaga kikomo, na ulivyo line wewe kulaga vinono, twende nchi gani, Cuba ama Filipino? Nami natulia nikiwa nawe amini, yani nakwambia nishakulaga yamini, basi anguka kidogo
Ah, Ti Amo, right?
Yeah, of course.
True that, true that, true that. Brand new video mtoka kuicheki right now kupitia 5SELEKT. Ni mwendo wa Ti Amo, true that.
Yeah.
Why Nedy? Kwa nini Nedy, bro? Kwa nini sio wasanii wengine wote, you know?
Kwanza kabisa kilichonifanya nishirikiane na Nedy kutokana na urahisi kwanza wa kupatikana kwa Nedy kwangu mimi. Ukizingatia Nedy pia ni Mzanzibari, anatoka Zanzibar. Alafu pia kazi yenyewe. Wimbo wakati nafanya nilikuwa nimeshafanya verse na pamoja na chorus. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji mtu ambaye anaweza kuswitch vizuri katika beat kama hiyo na wimbo kama huo tukafit vizuri. Kwa hiyo nilikuwa kila nikitafakari na nahisi alikuwa anakuja Nedy. Kila nikihisi niweza nikamchukua mtu mwingine na tafakari mwingine, lakini mwisho wa siku Nedy pia alikuwa anahitajika katika wimbo. Kwa hiyo nikaona haina jinsi, ingawa watu wanaweza wakasema kwamba Zanzibar tunabebana, lakini ni kwamba kazi yenyewe imemhitaji pia Nedy.
Kwamba acha iende. No, it's good hata kubebana. I don't see the problem.
Yeah, so problem, lakini Kazi yenyewe pia imebeba, imemhitaji pia.
True that. Oi, shout out sana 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 ziende kwa hizi video ambazo umezicheki leo. Pia unaweza kuendelea kuzirequest kupitia EastAfricaTV au kuzicheki kupitia EastAfricaTV, easy like that.
Yeah.